Watu kadhaa walijeruhiwa katika vurugu kwenye mkutano wa chama cha ODM kaunti ya Migori, ikiwa ni kati ya wafuasi wa gavana Okoth Obado na mwaniaji mwingine wa tiketi ya ODM Ochilo Ayacko. Machafuko hayo yalisababisha kuchomwa kwa ofisi za ODM katika kaunti hiyo, huku walinzi wa viongozi waliokuwa wamehudhuria mkutano huo wakilazimika kuwaondoa hala hala baada ya polisi kutawanya umati ambao ulikuwa umefika eneo hilo kwa kutumia vitoza machozi. Ni taarifa ambayo Kennedy Murithi ameiandaa kuhusiana na hali iliyokuwa kwenye eneo hilo. Kwa hivyo mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tukikuletea wakati wowote kutoka sasa, uone hali ilivyokuwa katika mkutano huo uliofanyika katika kaunti ya Migori. Nafahamishwa kwamba taarifa hiyo iko tayari na tunakuandalia kwa sasa.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Migori mapema leo. Msafara huu uliongozwa na baadhi ya viongozi wa chama cha ODM akiwemo naibu mwenyekiti Ali Hassan Joho, ukifululiza hadi katika uwanja waliokuwa wamepania kuwa na mkutano wa hadhara. Ilikuwa ni sherehe ya mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed kuzindua azma yake ya kuwania ubunge kwa mara ya pili, lakini safari yao ilikatizwa. Msafara wao ulivamiwa na vijana walioanza kurusha mawe na kuwalazimu viongozi hao kuanza kurejea walikotoka. Baadhi ya magari yaliyokuwa katika msafara huo yaliharibika huku mengine yakigongana, lakini azma yao ya kuandaa mkutano haikufifia. Baadaye walifaulu kuandaa mkutano uliokuwa na mmoja wa wagombea ugavana wa kaunti hiyo Ochilo Ayacko. Aidha, vurugu ilianza tena baada ya gavana Obado kuhudhuria mkutano huo. Inasemekana kuwa baadhi ya vijana walimrushia chupa za maji pindi alipoingia na kuwalazimisha walinzi wake kufyatua risasi hewani. Ndio mkutano ukatibuka. Viongozi waliokuwa wamehudhuria mkutano huo walibebwa juu juu na walinzi na wafuasi wao angalau kuwatoa kwenye vurumai hiyo.
Nataka kuambia huyo jamaa ambaye anajidai ameingia kwa ODM leo ametupa risasi kwenye ODM.
Nataka wale ambao wamekomaa katika siasa kama Bwana Ochilo Ayacko, ama sivyo?
Hata hivyo, wafuasi wa Obado walidai mkutano huo ulikuwa kumuidhinisha Ayacko.
We don't want chaos to be brewed in Migori County. And those who are coming outside Migori County with the sole purpose of endorsing or with that hope of creating disturbance and incitement, we are saying a big no to you.
Raila Obado hawezi kuenda Mombasa kutoa vituko huko kabla Joe hajajua. Lazima kama anakuja hapa amwambie Joe, amwambie Obado.
Na Joe waache sisi tuchague mtu ambaye tunataka Migori County. Migori County, we have decided we must take back Obado to power for 10 years.
Chama cha ODM kimekashifu vurugu hiyo na kusema kitachukua hatua dhidi ya wahusika baada ya kufanya uchunguzi. Kennedy Murithi, NTV.